Letu sisi ni kuhakikisha tunaweka hamasa kwa wanachama, kuhakikisha wanashiriki katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Pamoja na yote haya, kila mmoja wetu hapa anatambua chama chetu kwa sasa kiko kwenye hatua gani. Kuna hatua mbaya, na kama tukiendelea kusinzia kama wenzetu tuliowaamini, naliweka wazi hili, tuliowaamini tukawapa nafasi kubwa za kitaifa, viongozi wakuu wa kitaifa wanavyofanya wao, sisi tukashtuka kama ndo hivi CUF inakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo tuko mbele yenu, hatutendi dhambi, tuko kwa sababu wakati mnatuchagua wajumbe wa mkutano mkuu taifa, mlituuliza maswali na tuliwahakikishia kwamba sisi mlituchagua tunakwenda kuijenga CUF mpya. Tumegundua hauwezi kuijenga CUF mpya kwenye kiti cha kuzunguka Buguruni au Mtendeni. Tumekuja kwenu kuhakikishieni na kuwaomba kuhakikisha tunaitetea CUF, tunaijenga CUF, tunakuwa wamoja, tunafuta kila ambacho tunakiona kiko mbele yetu. CUF moja, ushindi wote kwa pamoja. Tunafahamu tumeingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama. Mimi mnaniona hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Yasin, tulikuwa tumtetea Mheshimiwa Rwakatare kwa hiyo taifa, mnafahamu. Lakini wenzetu hapa mnawaona Mheshimiwa Ndaile na dada yangu Rehema walikuwa kwenye kundi la Mafuta na Chuma. Dada yangu hapa Mheshimiwa Rose alikuwa kwenye kundi la Profesa Lipumba. Lakini wenzetu akina mzee Kufu na wengine walikuwa kwa Mheshimiwa Injinia Hamadi Masudi. Tumetafakari kwa kina kama tutakwenda na haya makundi ambayo tulikuwa nayo wakati wa uchaguzi. Uchaguzi umekwisha. Uchaguzi umekwisha. Sasa ili tufikie malengo ya chama chetu kupata viongozi wa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge na urais, lazima tuvunje makundi yetu. Tunaelewa vizuri? Sisi tumevunja. Profesa tunaye hapa, Injinia Masudi tunaye hapa, Rwakatare tuko hapa na Mheshimiwa Mafuta tuko hapa. Tunawaomba chonde chonde huko mliko huko, msikubali kuletewa habari za makundi tena, chama ni cha kwenu. Tujitolee, tupitishe kanuni za uchaguzi, kanuni ambazo zitakuwa ndio mwongozo mzuri kwenye kura za maoni. Tukiwa na kanuni, tunajua waliojaza fomu, fomu zinatoka kwa nani za kwenda kwa nani, kisha hawa watapiga kura kwa misingi ipi? Kwa sababu kwenu Zanzibar watu wanahitaji kugombania nafasi, wanagombania nafasi, na msiwazuie. Mheshimiwa mwenyeviti wa majimbo wa wilaya, hata kama ngazi moja wako wagombea 20, chukueni fomu zao. Kanuni itakuwa imetengenezwa, kuna fomu zitakuja kwenye baraza kuu kama za wajumbe wa wakilishi na wabunge. Fungeni hizo fomu za wagombea, zilete baraza kuu. Msimkwaze hata mtu mmoja kubakiza fomu yake. Baraza kuu litaamua ni nani atakayeshiriki. Tunafanya hivyo kwa sababu kuna makundi pana uwezekano, na kama mwenyekiti wa wilaya hii na wengine wenyeviti mnasikia, kama mtu ana ajenda ya kuwataka anaowataka, sisi hatutaki wagombea wa mtu anaowataka, tunataka wagombea wa watu wanaowataka. Saa nyingine watu wanaweza kukwamisha fomu zenu kwa sababu nyinyi hawataki. Viongozi wangu, tupeni taarifa, msiogope, tupeni taarifa, tuko kwa ajili yenu.
Cha CUF pekee ndio kinaweza kikatoa furaha, na ndio maana tunasema haki sawa kwa watu wote. Kwa hiyo ni lazima tukisemee, tutoke nyinyi viongozi. Ndio maana tuko katika kikao chetu cha ndani kujengeana uwezo kwamba tutoke. Ndio kazi yetu sisi tuliotumwa sisi wajumbe wa baraza, sio kukaa kule. Tumekuja kwa gharama zetu. Tunasema haliishi likaisha. Tukitoka hapa tunaenda bara kuliamsha. Wapo wasemaji wengine, lakini nitume ujumbe kwa watu wengine wote kupitia fronti hii.
Tunataka tutokeze, watu wetu mtokeze kifua mbele, kwa sababu chama cha CUF ni chama kikubwa, si kidogo. Kipaze sauti, viongozi wetu mtokezeni, mpaze sauti huko na huko, mtokeze mseme. Na sisi tunaendelea kuwahamasisha kusema haliishi hili mpaka tuone amani katika nchi yetu ya Tanzania inapatikana. Na kupatikana kwake ni kipindi hiki kuamsha watu, kwa sababu kuna nafasi ya sisi kupata nafasi katika serikali na kuichukua serikali hii ya nchi hii ya Tanzania.
Baba aliniambia ukimwona Kima Kapea karuka mitihani mingi. Haki. Mmenielewa? Baba aliniambia kwamba ukimwona Kima Kapea karuka mitihani mingi, usikae ukaweza kutisha Baraza Kuu la Uongozi Chama Taifa kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi. Sisi hatuogopi chochote. Nataka nikwambieni Wapemba, tuwe wamoja, tupambane, tusiogope chochote. Sawa sawa? Tumeelewana eh? Kwanza mimi nifurahi sana kwamba Wapemba nimewakuta ni kweli hawa CUF ngangari. Haki.
Mimi naomba niwaahidi kile mlichotupatia tutakwenda kukitekeleza. Tutaanza kwanza, huwezi kwanza kusafisha ndani kabla ya nje. Tunaanza kwanza kusafisha ndani, tunatakiwa tukitengeneze chama chetu ndani kwanza, tuangalie tofauti za chama ndani ya chama, ndipo tutoke nje tukapate sauti. Kwa sababu mmetupa ridhaa nyinyi tuweze kukisimamia chama chetu, tunatakiwa tuangalie ndani ya chama chetu nini, kuna tatizo gani linatusumbua kwenye chama chetu, ndipo tutoke nje tukapate sauti. Mimi nawaahidi kila hatua dua, tunatakiwa tufanye kazi kwenye chama chetu kuangalia kiongozi gani anastahili kuwepo na kiongozi gani anastahili kuondoka. Hilo ni jukumu letu, hatuwezi kutishwa na mtu wowote na hatuwezi kubabaika na chochote. Hata kama kiongozi akizamiria kusema tunataka niwafute, atashindwa tu. Mwanachama, hata mimi nikifutwa leo uongozi wa baraza kuu, nitakuwa mwanachama wa kawaida. Sheria na katiba ya chama inaruhusu kwenda kufanya siasa sehemu yoyote. Uongo kweli? Kweli. Nitapaza sauti nchi nzima ili chama chetu kitambue kuna udhaifu gani ndani ya chama chetu, ili wote tujitikite kwa pamoja, tujue namna gani ya kuweza kujikomboa sisi wenyewe. Tuna vita ndani ya chama na tuna vita nje ya chama. Kwa hiyo hii vita ndani ya chama naomba isituhangaishe, tupambane nayo sisi wenyewe.
Lakini natoa tanbihi, natoa wasia kwa baraza kuu. Wapemba hawataki kuvurugwa. Wapemba hawataki kuvurugwa. Wapemba wanachokiamini waachieni wakiamini, msiwachagulie nani awaongoze Wapemba, waachieni waamue wenyewe. Wapemba wanaye mtu ambaye kuwa wamhisi kwamba yeye ndiye mrithi wa Maalim Seif na anafaa kuvaa kiatu cha Maalim Seif. Kwa nini mnawakosa Wapemba? Sasa nawaambieni, kuna msemo maarufu wa Kiswahili. Kuna msemo ukificha maradhi, ukiyaficha maradhi kifo kitakuumbua. Jaribuni kuyabanabana maradhi mnayougua, hamtaki kuyasema, twaugua nini, twaugua nini, kifo kitawaumbua. Na kiko karibu, kiko karibu sana. Leteni tiba, tibuni majeraha ya Pemba, shughuli iendelee. Tibuni majeraha ya Pemba. Wapemba washaambiwa kitakacho, wasiwasi nini? Wapemba washasema watakavyo, Wazanzibari washasema, washantuma naibu na makamu mwenyekiti, twataka hivi. Bado mwaendelea kustiki kwenye misimamo yenu, mtaangukia pua. Na waambieni mtaangukia pua. Wapemba hawatishiki tena sasa hivi. Semeni tutafukuza chama, tutafanya hivi, tutafanya hivi, semeni, semeni. Lakini Wapemba kwa hilo hamwatishi tena hata siku moja. Wenyewe wasema kwamba wao ni mkoma mpevu, hawazuru tena mpweza. Tawakala pweza hawafanyi mapele tena. Sawa, hilo nawaambieni kabisa. Nilisahau neno moja kutaka kulitolea tambihi, lakini mtasema wenyewe baraza kuu.
Twasema kilichokataliwa ni baraza kuu. Kilichokataliwa ni baraza kuu halali, kwa maamuzi halali. Asije akatokezea mtu kwa utashi wake na mambo yake akayarudisha kwa mlango wa nyuma, mtakosana na Wapemba.
Kwa hivyo sisi tumekuja Pemba, tunataka sisi tuwe kitu kimoja. Yaani nyinyi wa Pemba muwe sawa, yani kama vile mko Mbeya. Nyinyi wa Pemba mjione mko Kahama. Nyinyi wa Pemba mjione mko Mtwara. Wapemba mjione mko Lindi. Tuwe kitu hichi. Tuna imani kwamba tukiwa kitu kimoja tuna uwezo wa kuhakikisha lazima chama chetu kinanyanyuka hapa tulipofikia. Kwa kusema haya, sitaki nichukue muda mwingi, najua watu hapa wanataka kufanya maandalizi kama alivyosema msemaji wa mwanzo, nisipoteze muda mwingi. Kwa mazingira hayo, naombeni sana tushikamane, tuwe kitu kimoja, na hata wale ambao tunawaona wenzetu bado wana hofu, wana wasiwasi, wakiamini labda au wanaowatumia labda wanahisi watawafukuza, wasiwe na hofu, waambieni tuungane pamoja tufanye kazi za chama. Na naomba hii ni special, ni kauli maalum sasa hii imfikie rafiki yangu kipenzi changu Mheshimiwa Mbwana, ni rafiki yangu sana sana, sio kidogo. Mwambie muda wa majungu umekwisha, nataka kufanya kazi. Na kama Mbwana anataka kuteuliwa, anataka awe mjumbe wa baraza kuu, basi kama ana mawazo yale aungane na sisi, kwa sababu hata akiteuliwa na profesa, sisi tukimwona anawaharibu nyie wajumbe, anawaharibu nyie wanachama, hana uwezo wa kujenga chama na kujenga hoja kwenye chama, sisi tutakataa kumthibitisha. Hii nimesema ni salamu maalum kwangu na yeye, maana kuna taarifa zinaandikwa andikwa kwenye mtandao mle kwamba tunakuja kufanya fujo Pemba, tunakuja kufanya vurugu. Sisi hatufanyi vurugu. Sisi tumekuja kuhamasisha watu wachukue fomu, wagombee uwakilishi ubunge na urais. Ndio hoja tulionao mezani, hatuna hoja nyingine. Lakini kama muda hatuzulia vya kuzua, sie tunamwambia Mbwana kama anategemea atateuliwa na Profesa Ibrahim Lipumba, Lipumba atamleta kwetu sisi wenyewe, tunatakiwa lazima tumthibitishe. Na kwa mazingira haya anayoonyesha leo, tunamwambia Mbwana tutamkataa kwenye baraza kuu. Tutampa mtu ambaye ana nia njema, na ninyi wanachama mtasema ukweli kabisa, bwana ana nia njema na tuko tayari kushirikiana naye, tutampa. Lakini yule ambaye analeta fitna, analeta mgongano kwenye chama chetu, analeta mgongano kati ya wanachama walioko hapa Pemba au Wete, huyo mtu hatutamsamehe.